Siku ya jana, kama unakumbuka, nikupatia taarifa kuhusu Urusi kuanzisha mashambulizi makubwa huko nchini Ukraine, hasa katika siku za wikendi ambao amekwisha kupita, ambako pia nikupatia taarifa ya uchambuzi kiundani kabisa kuhusu chanzo ambacho pia kilisababisha Urusi iweze kuanzisha mashambulizi hayo makubwa huko nchini Ukraine, ambako makombora takribani 69 na ndege zaidi ya 200 na ziliweza kurushwa kuelekea huko nchini Ukraine, ambako pia watu wengi waliweza kupoteza maisha na wengine kubakia wakiwa majeruhi. Hivyo basi ambacho pia kimefanyika hapo wikendi, naamini kabisa kama umekuwa ukinifuatilia kila siku, basi utakuwa unafahamu pia hichi ambacho kwa sasa ninakufahamisha kuhusu mashambulizi ya Urusi huko nchini Ukraine, ambako imeelezwa kwamba Urusi imefanya mashambulizi makubwa zaidi kwa mara tatu ya ndege zisizo na rubani huko nchini Ukraine na kusababisha watu wengi kupoteza maisha. Takriban watu 6 wameuawa na wengine 24 kujeruhiwa katika saa chache, yani saa 24 ambazo zimekwisha kupita, ambako taarifa kamili ambayo imeweza kuripotiwa na mamlaka ya kikanda kutoka huko nchini Ukraine zimeeleza kwamba Urusi ilizindua shambulio lake la tatu, shambulio kubwa la anga na ndege zisizo na rubani dhidi ya Ukraine katika muda wa usiku wa tatu na kusababisha watu takriban 6 kuuawa na kujeruhi wengine 24 katika maeneo mengi katika muda wa saa 24 ambazo zimekwisha kupita. Mamlaka za kikanda pia zimeweza kuripoti hivyo, ambako vikosi vya Moscow viliweza kurusha makombora 9 ya KH-101 kutoka kwa ndege za bomu za Tu-95MS na idadi ya rekodi ya ndege zisizo na rubani 355 za aina ya Shahedi na Decoy usiku kucha uliokwisha kupita. Jeshi la anga la Ukraine pia limeweza kuripoti hivyo. Limesema kwamba vikosi vya ulinzi vya anga vya Ukraine pia vilidungua makombora yote 9 na ndege zisizo na rubani 233 na ndege zingine takribani 55 za Urusi zilitengwa na mifumo ya kivita ya kielektroniki au kutoweka kwenye rada, taarifa ilieleza hivyo. Shambulizi hilo liliashiria shambulio kubwa zaidi la ndege zisizo na rubani dhidi ya Ukraine wakati wa vita vikali, likiongoza rekodi ya awali ya ndege zisizo na rubani takriban 298 usiku wa Mei 25. Katika mkoa wa Kharkiv, watu wawili waliuawa huko Kupiansk wakati vikosi vya Moscow vilipoanzisha mashambulizi makubwa yakihusisha mabomu ya kuruka, aina mbalimbali za drone na mizinga, ambako raia wengine watatu walijeruhiwa. Taarifa hii aliweza kuizungumza au kuithibitisha Oleh Syniehubov ambaye ni gavana kutoka Kharkiv. Migomo ya Urusi iliweza kuharibu nyumba 39, biashara, duka la kutengeneza magari, duka na magari mawili katika wilaya ya Kupiansk, pia miundombinu mingine ikijumuisha nyaya za umeme katika wilaya ya Bohodukhiv na biashara ya kiraia katika wilaya ya Kharkiv pia ilishambuliwa. Katika mkoa wa Donetsk, watu 6 walijeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi katika eneo lote, gavana Vadim Filashkin amesema hivyo. Huko mkoani Kherson, mtu mmoja aliuawa na wengine 4 kujeruhiwa huku wanajeshi wa Moscow wakishambulia kwa kutumia ndege zisizo na rubani kwenye takribani makazi 30 ikiwa ni pamoja na jiji la Kherson. Migomo hiyo iliweza kuharibu majengo mawili ya orofa, nyumba 11, bomba la gesi, mnara wa simu na magari kadhaa, ambako pia tovuti za miundombinu ya kijamii pia ziliweza kulengwa, gavana alisema hivyo. Huko mkoani Zaporizhzhia, raia wawili walijeruhiwa baada ya vikosi vya Urusi kufanya mashambulizi 419 katika makazi 12 yakiwemo mashambulizi 26 ya angani na zaidi ya mashambulizi 250 ya ndege zisizo na rubani, ambapo mamlaka iliweza kuripoti uharibifu wa nyumba, magari na miundombinu ya kiraia katika miji mingi mkoani humo. Huko mkoani Odessa, kijana mwenye umri wa miaka 14 alijeruhiwa katika kijiji cha Velikodolinska baada ya shambulio la ndege zisizo na rubani za Urusi. Na huko wilaya Odessa yenyewe, jengo la makazi la mita 100 za mraba liliharibiwa na majengo kadhaa, gereji na magari viliharibiwa au kuharibiwa, gavana alisema hivyo. Huko Kiev, Urusi pia ilianzisha Shambulio jingine la pamoja la kombora na ndege ambazo hazina rubani usiku mmoja, ambako mamlaka ya eneo hilo ilisema na kuongeza kuwa hapakuwa na majeraha yaliyoripotiwa, lakini milipuko iliharibu nyumba tatu na majengo kadhaa ya huduma huko wilayani Boryspil, ambako nyumba moja katika wilaya ya Fastiv na gari katika wilaya ya Bucha. Ulinzi wa anga pia ulizuia vitisho kadhaa vilivyoingia na hakuna kituo muhimu cha miundombinu kilichoshambuliwa. Katika mkoa wa Dnipropetrovsk, vikosi vya Urusi viliweza kulenga Nikopol na jumuiya zinazozunguka kwa maroketi ya Grad, silaha na ndege zisizo na rubani na kuharibu majengo ya makazi pamoja na magari. Katika wilaya ya Synelnykove, nyumba mbili zilishambuliwa na FPV drones na hakuna majeruhi walioripotiwa. Huko Khmelnytskyi, vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi ya usiku wa pili mfululizo katika eneo hilo. Gavana Serhiy Tyurin alisema wala hakuna majeruhi walioripotiwa, lakini nyumba kadhaa na biashara ziliweza kuharibiwa. Huko katika oblasti ya Mykolaiv, raia wawili waliuawa na wengine sita kujeruhiwa wakati wa shambulio kubwa la ndege isiyo na rubani kwenye jiji la Mykolaiv. Gavana Vitali Kim alisema hivyo. Watatu kati ya waliojeruhiwa wamelazwa hospitalini na wako katika hali mbaya katika matukio tofauti ambako ndege zisizo na rubani za FPV zililenga jamii za Kutusrubi na Ochakivi mara moja. Pia hakuna hasara zaidi iliyoweza kuripotiwa katika maeneo hayo. Na huko mkoani Sami, mtu mmoja aliuawa na wengine wawili walijeruhiwa katika mashambulizi tofauti ya ndege zisizo na rubani na mizinga katika eneo lote ambako mamlaka zimeeleza hivyo. Vikosi vya Urusi pia vilianzisha mashambulizi 80 kwenye makazi 33 kwa kutumia mabomu ya kuteleza, mizinga, roketi na ndege zisizo na rubani za FPV, ambapo nyumba na miundombinu ziliharibiwa katika jamii za Koten na Romen. Huko Cherkasy, vilinda anga zilifyatua ndege zisizo na rubani 25 katika eneo hilo usiku kucha. Hapakuwa pia na hasara yoyote ambayo imeripotiwa, ingawa mawimbi ya mlipuko kutoka kwa mashambulizi awali yaliweza kuharibu madirisha na miundombinu huko Umani. Kujibu mashambulio ya Urusi, Poland pia iliweza kuruka tena ndege za kijeshi usiku kucha, hiyo ikiashiria usiku wa pili mfululizo ya kwamba ulinzi wa hewa ya huko Poland umewekwa kwa tahadhari kubwa kwa sababu ya shughuli za anga za muda mrefu za Urusi, vikosi vya jeshi la Poland viliweza kueleza hivyo.